Daudi vitani hakuamini alichokiona, alishangazwa sana, hakuamini kwamba ndugu zake ndio wanakifanya hicho, ndicho wanachokifanya kule, wamejificha, na wakamuona ule mtu amesimama anaongea yale maneno anayoongea kila siku. Daudi moyo wake ulimuuma sana. Daudi alijawa na hasira ya kimungu ndani yake, aliingiwa na wivu wa kimungu ndani yake. Ukisoma maandiko vizuri, kuna mambo mengi mengi yaliendelea pale na kuuliza na nini itakuwaje itakuwaje, lakini wakati nasoma ya maandiko sijaona sehemu yote wana wa Israeli kwenye ile vita wakikumbuka kwamba yupo Mungu anaweza kuwasaidia. Lakini anapoingia Daudi, anapofika Daudi kwenye uwanja wa vita, ukisoma mstari wa 33, hiyo sura ya 17 mstari wa 33, baada ya mambo mengi kuendelea, Daudi anamfuata Sauli, anamwambia mimi nataka nikapigane. Angalia maneno anayoyaongea Sauli. Sauli akamwambia Daudi, huwezi kumwendea Mfilisti huyu mpigane naye, maana wewe ukijana tu na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake, huwezi. Anamwambia huwezi kupigana naye, huwezi. Na hata wewe umeambiwa huwezi. Najua kuna eneo ambalo umeshaambiwa huwezi. Kama hawajakwambia watu, basi ndani yako unasema siwezi. Kama hajakwambia mama yako, unasema ndani siwezi. Daudi akaambiwa huwezi, huwezi. Sauli akamwambia Daudi, huwezi kumwendea, huwezi, huwezi. Lakini Daudi anachokiona ndani yake, anaona naweza, lakini huku nje kuna kitu kinakuja kinasema hauwezi, hauwezi, hauwezi. Unawaambiaga wanafunzi wangu nafundisha, nawaambia sikwambie mtu haiwezekani, hakuna kinachoshindikana, hakuna kinachoshindikana. Na usipende kuongea ongea neno kwamba siwezi, siwezi, itakupa shida kwenye maisha yako. Sauli akamwambia Daudi huwezi, lakini Daudi mpaka anamfikia Sauli tayari kuna kitu amekiona ndani yake, akampa testimonies, akampa shuhuda, akamwambia kuna wakati nilikuwa nachunga kondoo baba yangu, akaja mbweha akataka kuwashambulia, mimi nikaenda nikamkamata nikamuua, lakini hivyo hivyo na simba alikuja, mimi nikapambana naye. Bado Sauli haamini, anamwambia huwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Huenda ni mara nyingi kama kijana umeambiwa huwezi. Niseme kitu, kijana unaweza, kijana unaweza, popote pale unakoenda wewe unaweza. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza, hakuna jambo ambalo linashindikana. Daudi akaambiwa wewe hauwezi, hauwezi. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo na baba zake, palikuwa akija simba na dubu, akamkamata mwana kondoo wa lile kundi, mimi hutoka nikamfuata nikampiga. Wakati mwingine ni vizuri kukumbuka Mungu aliyokutendea huko nyuma, yanakupa courage, yanakupa nguvu ya kukabiliana na yako mbele yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiri Daudi baada ya kumuona Mfilisti alipata, na huenda alifanya vitu vingi, lakini kwa situation ile akakumbuka kitu ambacho cha hatari ambacho amekutana nacho, alafu Mungu akamsaidia. Angalia anavyosema, anasema mtumishi wako alimuua simba na dubu, huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Kwa sababu, angalia sababu, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu, kawaka ule moto wa kimungu ndani yake. Leo hii mimi napata shida, kuna vijana wengi sana wanaangamia huko nje, kuna vijana wengi sana inawaharibu mitandao ya simu, lakini kuna kijana mmoja yuko hapo ana uwezo akatengeneza mfumo mkubwa sana ukaenda ukapindua uharibifu wote kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kuna kitu ukifika hapo kinakwambia wewe hauwezi, anaweza miradi yayo. Kuna kijana hapa ni mwimbaji mkubwa, anaweza akaandaa concert kubwa, akifika hapo anaambiwa huwezi, anaweza Diamond. Kuna kitu kinakwambia wewe huwezi, lakini Mungu ameweka ule uwezo ndani yako, na Mungu ameshawahi kufanya kitu. Ni hatua tu ya wewe kusema mbona Mungu alishawahi kufanya hivi kwa ajili yangu? Mwashaandaa ibada hapa kanisani ikawa ibada kubwa, kwani nisiandae mtikisiko pale Mlandege kwa ajili ya kupindua hiki kizazi changu? Kuna kitu kinakwambia ndani hauwezi. Akasema hapana, mimi niliua dubu nikamuua na simba. Kinachoweza kafanya ukafikia hatua hiyo ni kwanza ujenge ile kiu, ujenge ile shauku ndani yako kwamba Mungu wangu anaendelea kutukana. Niwaambie wapendwa, bila kuchukua hatua hii dunia baada ya miaka michache baadaye itakuwa mbaya sana. Lakini tukao tumesababisha ni sisi ambao tumesema hatuwezi. Leo Tunapoendelea kujifunza maneno haya, tunaposherehekea siku hii ya CS, natamani sana vijana, wakina mama, wakina baba, eneo lako ambalo upo kuna vitu haviendi sawa, kuna vitu vinaharibika na wewe umekaa pale na wewe unaangalia vinaendelea kufanyika, na ni mtu wa Mungu, unayo nguvu ya Mungu ndani yako, lakini kwa sababu unakosa hii kiu anayokuwa nayo Daudi ya kusema Mungu wangu anatukanwa, Mungu wangu anadhalilishwa, Mungu wangu anaonekana hafi. Wakati mwingine si walokole mchungaji, kwenye maeneo tumeonekana ndio watu ambao ni dhaifu sana, tumeonekana ndio watu ambao tumechoka, tumeonekana ni watu ambao hatuwezi kufanya chochote. Wale wenzetu wa kule wakati mwingine anatumia nguvu za Freemason, biashara yake inafanikiwa. Hivi Mungu wetu hana nguvu, anashindwa na Freemason kweli? Anashindwa. Lakini tunasema sisi hatuwezi, wale ndio wanaweza. Hata kwenye siasa tumekuwa wakati mwingine wazito kuingia. Tunasema hivi, nikiingia kwenye siasa kule kuna uchawi. Hivi Mungu wetu uchawi unamzidi Mungu wetu? Basi na wewe ingia na ule uchawi wa Mungu wako. Kama alivyosema, mimi nitaenda kupigana na huyo Mfilisti. Sisi kama vijana tunayo nafasi ya kubadilisha kizazi chetu. Tuna nafasi ya kubadilisha ulimwengu. Lakini kama tukajitahidi, kama tukajua ambacho alikisema Daudi. Ukisoma ule mstari wa 37, Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu, Bwana atakuwa pamoja na mimi. Ukiendelea pale mstari wa 45 mpaka mstari wa 47 kuna maneno mazuri pale. Mstari wa 45 anasema, ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi. Ukisoma haya maneno na muangalia Daudi wakati anaongea maneno, sidhani mwili wake ulikuwaje wakati huo Mfilisti anasimama mbele yake, kabeba mkuki, ana kimo kikubwa, ana mwili mkubwa, amejifunga mwili mzima. Ukianza kufuatilia wale watu wa theolojia wanavyomuelezea wakati ule, haonekani pa kumpiga, yani kavaa kila kinachotakiwa katika mapigano. Wakati huo Daudi kwenye vitu vya kawaida vya mwilini hajavaa hata kimoja, lakini anamwambia mstari wa 45, anasema bali mimi ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli watukana. Siku hii ya leo Bwana atakuwa mkononi mwangu, kitu ambacho sio kawaida, hakuna anayeelewa. Kaka zake wazoefu wa vita wamejificha, kaka zake waliopigana mara nyingi wako kwenye vichaka. Daudi ameingia pale kwenye uwanja wa vita. Tunatamani leo tumpate kijana atakayekubali kuingia kwenye uwanja wa vita kwenye eneo fulani, akaenda kusimama kwa niaba yetu sisi wote, akasema mimi ni mwalimu, watoto kuendelea kubakwa iwe mwisho. Nataka nitoe kauli, nataka nifundishe, nataka nipite mashuleni. Mtu atakayesema mimi ni mwinjilisti, nataka nipite sehemu nihubiri habari za Yesu. Mimi leo ni mtu nimesoma IT, nataka nitumie ujuzi wangu wa IT. Leo itakuwa ni mwisho. Mimi nimesoma udaktari, nataka mambo yanayofanyika maovu kwenye kada yangu iwe ni mwisho. Mimi ni mwanasheria, nataka iwe ni mwisho. Mungu ambacho amekupa kwenye eneo lako. Daudi anasema siku hii ya leo Bwana atakuua mikononi mwangu. Kuna mambo mengi wapendwa kwenye kizazi chetu lazima tukayaue. Mambo mengi ya kuyaua. Mengi. Mambo mengi ya kuyaua. Lakini leo nataka niwape siri. Ni ngumu kufanya kwa akili zako. Ni ngumu kufanya kwa uzoefu wako. Anasema Daudi, anasema hivi, akamwambia yule Mfilisti, nitakuua mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako, nami leo ndege wa angani na nyama wa nchi, na wanyama wa nchi, mizoga ya majeshi wa Filisti, ili kwamba dunia nzima, sikiliza hili neno, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli. Ili kwamba dunia nzima, dunia nzima, Mungu atusaidie kanisa. Dunia inatuangalia kanisa. Msaada unatoka kanisani wapendwa. Hakuna msaada unaweza ukatokea popote kama sisi watu ambao tunamjua Mungu hatutakubali, hatutachukua hatua, tutaendelea kujificha. Kama utaendelea kujificha, mimi najua kuna watu wengi tumejificha. Tumejificha. Una kitu kipo unasema pale mimi naweza nikafanya, lakini umejificha. Kaka zake Daudi walijificha, na ilikuwa inawezekana kabisa kwa sababu Daudi ni mdogo naye kujificha. Na sio tu iliwezekana, hata ndugu zake walimwambia maneno yanayomfanya na yeye ajifiche. Akasema lazima dunia yote ijue. Ndio maana kwenye ile sura ya 60 mstari wa 12 kitabu cha Zaburi anasema kwa msaada wa Mungu. Huyu aliyeongea ni maneno haya ni Daudi huyu ambaye ameenda kupigana na Goliath.
Kuna mambo unayoyatenda lakini bado sio makuu. Yaani kuna vitu unafanya lakini hivyo ni vya kawaida. Hebu kila mmoja wetu hapa angefanya makuu kwenye eneo lake, kubwa kwenye eneo lake. Najua unafanya, najua unaomba, lakini bado hujafika hatua ile ambayo ya kutenda makuu. Najua unafanya kazi yako, hujafika kwenye kiwango kile cha kutenda makuu. Najua unatumika, lakini bado unatumika kawaida. Andiko letu tunapoenda kuadhimisha siku ya CA's inasema kwa msaada wa Mungu. Na ukiangalia maneno ya Daudi, hakuna sehemu alijimwambafai, hakuna sehemu alijiinua mabega, hakuna sehemu akasema mimi, mimi. Na wakati mara nyingine tumekuwa tunafanya vitu vya kawaida kwa sababu tunaenda sisi wenyewe. Sisi tuna mipaka kwenye kutenda. Sisi hatuna nguvu ya kutenda zaidi ya uwezo wa kawaida wa kibinadamu, lakini kwa msaada wa Mungu tunaweza kutenda yale ambayo yanaitwa makubwa. Tumekuwa tukishangaa. Juzi nilikuwa nashangaa sana, nikasema hivi, Mungu hizi akili kawapa wanadamu kweli? Hizi akili Mungu ameweka kwa mwanadamu huyu wa kawaida. Biblia inasema Danieli alipewa maarifa, akapewa akili hadi akawa na uwezo wa kutafsiri ndoto za watu. Wewe unaota na kutafsiria. Kuna mtu katengeneza kitu kinaitwa ChatGPT. Mmekiona eh? Mmekiona chat? Katengeneza mwanadamu. Kwa msaada wa Mungu unaweza kutengeneza zaidi ya ChatGPT. Kwa msaada, mwambie Mungu ufanye makubwa. Walikuwa tumekuwa watu wakati mwingine wa kupokea pokea, yani wanatenda watu, sisi tunapokea, vingine hata havitufai tunavichukua chukua. Kwenye eneo lako, naona kuna wanafunzi hapa, unaweza kufanya makubwa pale shuleni kwenu. Unaweza kufanya makubwa. Unaweza kufanya jambo watu wakashangaa, ni mwanafunzi wa shuleni ndio ukafanya hili jambo. Ukafanya wonders kwa msaada wa Mungu. Mstari ule wa 47, nayo jamii yote ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni ya Bwana, naye Bwana atawatia ninyi mkononi mwetu. Wapendwa, tunapoenda kuadhimisha wiki hili la vijana, natamani tutiane moyo kwamba yupo Mungu awezaye kutusaidia. Yupo Mungu awezaye kufanya. Yupo Mungu anayeweza kutenda. Mimi hata sijui ni eneo gani ambalo umekuwa ukitamani kuona mambo makubwa yakifanyika kwenye maisha yako. Sijajua ni eneo gani. Kila mmoja naamini kama ni mwanadamu ambaye upo unamjua Mungu kwamba Mungu wako ni mkuu, naamini kuna eneo umekuwa ukitamani siku moja uone dunia nzima wakimtukuza Mungu kwa ajili yako. Ni eneo gani? Kuna mambo yanaonekana yanatisha. Kuna mambo yanakatisha tamaa. Kuna vitu umejaribu kufanya, umefika sehemu umekaa chini kwamba sifanyi tena. Kuna jambo umefanya umeishia njiani, sifanyi tena. Inawezekana kwenye ndoa yako umeamua kufanya mambo makubwa kwenye ndoa yako, umeshindwa, umefika sehemu kama na ndoa inavunjika. Inawezekana kwenye biashara yako unataka kufanya mambo makubwa kwenye biashara, watu wazoefu, lakini umefika sehemu biashara yako inaendelea inakaribia kufa. Wewe ni mwanafunzi kwenye masomo yako, umekuwa ukisoma unaona kama havieleweki. Siku moja nafanya mtihani sehemu fulani kwenye level fulani, ile somo nilikuwa nalipenda sana. Nimeingia kwenye mtihani hivi nikaona mtihani swali la kwanza mpaka la mwisho siwezi. Yaani swali la kwanza mpaka la mwisho naangalia hivi, alafu ni somo nalolitegemea. Mimi somo bookkeeping, somo la bookkeeping. Naangalia mwanzo mpaka mwisho, yaani sielewi. Kapiga vigegele vingi na makofi kwa ajili ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Kwanza kabisa nimshukuru Mungu kwa kunipa nafasi ya kusimama kwenye madhabahu yake takatifu, lakini pia nimshukuru sana mchungaji wangu, Mchungaji Rafael Kitine pamoja na mama. Ni washukuru wachungaji wa vijana, Mchungaji Shengoma pamoja na Mchungaji Sara kwa kuona nafaa leo kusimama kusema maneno ya Bwana kwenye siku hii maalum sana, siku ya vijana. Niwashukuru wazee wa kanisa, niwashukuru wachungaji wote, uongozi wa kanisa, uongozi wa vijana, Na vijana wote, Mungu wa mbinguni awabariki sana na washukuruni sana. Amina. Mimi leo hapa nipo eneo la kihistoria kwenye maisha yangu. Kama ningekuwa naandika kitabu cha maisha yangu, kuna watu wawili wa kanisa hili wangetajwa. Wakati naokoka, aliyeniongoza sala ya toba alikuwa ni mchungaji Kitine. Na wakati tuko ofisini nikawa namkumbusha, amesahau, lakini ni miaka mingi kidogo. Mimi niliokoka nikiwa darasa la 4 na nilikuwa nimetokea kwenye Uislamu sana uliokomaa. Mungu mwema akanipenda. Kwa hiyo nilipofika kanisani, nilipohubiriwa maneno ya Mungu, niliokoka mara moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa na wakasirika wenzangu, walikuwa kila akija mtu akihubiri anasema wanaotaka kuokoka wananyosha mikono. Mimi nikawa naambia si nimeshaokoka. Kwa hiyo mimi niliongozwa sala ya toba na mchungaji Kitine, na nilipookoka miongoni mwa walimu walionifundisha Sunday school ni mama Kitine. Kwa hiyo niko pia kwa mwalimu wangu wa Sunday school kwa watoto. Nafikiri leo mama aliyesimama ni matunda yako. Na alikuwa anatufundisha upendo wa Mungu kwa mwanadamu, ubaya wa dhambi, hivyo. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa neema yake. Hebu mgeuke jirani yake mwambie upo hapo kwa neema ya Mungu tu. Hebu mwambie tena hiyo ni neema ya Mungu. Mwangalie tena vizuri, ujue kuna watu wengine wako duniani wameteswa na shetani hata akipaka mafuta ya kolei. Mwangalie mwenzako mwambie neema ya Mungu. Usichukulie neema kirahisi, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Don't take it for granted, wanasemaga wazungu. Usichukulie poa. Yaani ukiona umefanikiwa kuja huko, mimi na rafiki zangu ambao wananiambia tunatamani kuokoka lakini tunashindwa. Anatamani yani kuja huku tulipo, lakini akifanya jitihada zake zote anashindwa. Wewe neema imekuleta hapa. Kwa hiyo mshukuru Mungu na usiichezee hiyo neema ya wokovu. Ukitoka utakuja kujua sasa umuhimu. Kuna watu ambao wametoka kanisani tunakutana nao wamechakaa. Yaani shetani ameishawafanyia. Shetani hana sifa ya upendo, ndio sifa ambayo alikosa. Kwa hiyo shetani hata kupenda, hata kama atakuvuta sana, hata kama atakuonyesha vitu vizuri, hata kama atakuonyesha mambo yanayovutia, usije ukajidanganya kama siku moja shetani atakuja kukupenda na kudanganya ili haribu maisha yako. Lakini nimefurahi pia kuona kwamba kanisa hili mimi na sehemu ambazo nazipenda, mojawapo ya kwanza kanisani, ambao wananifahamu maisha yangu asilimia karibia 75 natumia kwenye nyumba ya Mungu maisha yangu. Kutoka kazini mtu akinitafuta atanikuta kanisani. Najua maana yake, sio kwamba sina kazi za kufanya, sio kwamba sina shughuli za kufanya, lakini mtu wa Mungu ukipata nafasi, hakuna sehemu yenye amani, hakuna sehemu yenye usalama, hakuna sehemu yenye uzima wako wewe kama kwenye nyumba ya Mungu. Ukija hapa kuna kitu unakiona. Leo kuna watu tunatumia muda mwingi sana kazini, hata kama wakati mwingine majukumu ya kazi yameisha, unakaa kazini kupiga tu story na nini, ibada inaendelea, watu wapo kwenye nyumba ya Mungu, huoni thamani ya hicho kitu. Huko hakuna usalama ndugu yangu, utakuja kuharibikia huko. Kuna watu wengi leo wanatumia muda mwingi kwenye mabanda umiza kuangalia mpira. Mimi napenda mpira, lakini mpira usichukue nafasi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu tunatumia muda mwingi kubeti. Watu tunatumia muda mwingi kwenye outing, kwenye mitoko, familia. Ukipata muda tu kidogo wewe umeshaenda umetoka, umeenda kujirusha starehe na nini. Nikwambie mtu wa Mungu, usalama upo kwa Mungu peke yake. Mimi nimetoka kwenye naishi na watu ambao, na usimuone mtu anacheka anafurahi. Ndugu yangu, watu wana mateso. Sione unakaa na mtu unasema huyu mwenzangu kama amewini, anakutamani kuliko unavyofikiri. Yaani anatamani kama moyo wake ungefunguliwa ukahisi anatamani nafasi yako, anautamani wokovu wako, wala usingechukulia rahisi hata mara moja. Lakini Mungu awabariki watu wa kanisa hili kwa moyo wa kumpenda Mungu sana. Vijana, sio neno zuri sana kusema kuna vijana waliokufa katika ulimwengu huu wa saizi. Vijana tunatakiwa sana. Ukiona ujinga wote unaoendelea duniani wanaofanya vijana. Ukiona kuna picha za ajabu kwenye mitandao wanafanya vijana. Ukiona kuna program, system, mifumo ya ajabu wanaofanya utapeli, tuma kwenye namba hii, ni vijana.
Ukiona kuna ubakaji, ukiona kuna wizi, ukiona kuna chochote wanafanya vijana. Kijana sio muda wa kupoteza muda. Kijana sio muda wa wewe kukaa kuendelea kutumika huko ambako unafanya. Yaani kuto kuona umuhimu ni kuto kujua nini Mungu ambacho amekupa. Wakati namsimulia mchungaji Kitine anasema, "Ima natamani nirudi nyakati zile niko Mlandege nilikuwa na nguvu nyingi sana, lakini siwezi." Wewe umepewa muda wa kumtumikia Mungu. Nilikuwa namwambia mtu mmoja, nikamwambia mimi sipendi kauli ya kusema vijana wa kizazi hiki. Yaani vijana wa kizazi hiki bwana, hiki kizazi hiki ndio kizazi hicho hicho, yaani hamna kizazi kingine utakuwepo, yani sawa eh? Yaani kizazi chetu ndio hiki hiki, yaani hata waseme hichi kizazi kimefanyaje, ndio kizazi chetu, na lazima tukitendee haki kwa ajili ya kujenga ufalme wa Bwana. Haleluya! Yaani kwenye kizazi hiki ambacho Mungu aliona wewe inafaa uwepo, ungekuwepo basi ungezaliwa kwenye kizazi cha kina Musa na kina Ibrahim, ungezaliwa kwenye kizazi labda cha kina Nuhu. Wewe umezaliwa kwenye kizazi hiki, ndio kizazi chako. Wala hamna haja ya kupoteza muda mwingi kulalamikia kizazi hiki, yaani haitakusaidia kitu. Hakuna waliolalamikia kizazi hiki na wakaleta mabadiliko, lakini walioona kizazi hiki na wakachukua hatua wameleta mabadiliko makubwa sana. Kwa hiyo kijana, nikutie moyo, sehemu pekee ya wewe kukaa na kumtumikia Mungu ni sasa. Huna wakati mwingine, na usijidanganye. Juzi tu mimi hapa nilikuwa niko kiongozi wa section wa praise and worship, nilikuwa tunafanya mazoezi hapo, akina Joel Bandeke walikuwa wadogo wadogo sana. Leo hii mimi saizi nina mvi kichwa, nashangaa kabisa. Yaani kama nikiangalia kwenye kioo nawaambia naye ninyo, nawaambia kwa nguo huku mpaka ziishe, sitaki zile mvi, sizipendi, lakini zitakuja sasa, wakati mwingine zitajaa kichwa kizima. Usifikiri utakuwa kijana siku zote, lakini sijutii wakati wangu ule nilikuwa na nguvu nyingi sana. Sijutii hata siku moja, nimemtumikia Mungu sana sana sana, nimefanya kazi ya Mungu sana, nimehubiri mijini, nimeenda vijijini. Nilipokuwa shuleni, mimi nimesoma Lugalo hapa, nilikuwa mwenyekiti wa maombi. Tulikuwa tunasali pale mlimani, tunapandisha mlimani kule juu tunaomba. Nimeenda Azania, nimesoma, nimekuwa mwenyekiti, tumehubiri mpaka vijijini, tumeenda mpaka Tanga. Nimeenda Shaikom, nimesoma kule chuo cha ualimu. Tumehubiri mpaka Shaikom vijijini huko Ulishinyanga, vijijini tunaingia ndani. Wenzangu wanavimba miguu, mimi mwenyekiti nawaambia tutafaulu na tunafanya na huduma. Mimi sijawahi kujutia, nimefanya kazi ya Bwana na nitaendelea kumtumikia Bwana. Hayo unayoyafanya wakati mwingine ambayo anakufanya usiwe na Mungu karibu, kaa chini, jitathmini, amekupa faida gani? Utakuta hakuna ambacho amekupatia hata kimoja. Huna cha kujisifia, huna cha kusema mbele za watu, lakini muda mwingi umekuwa bize. Kwambia njoo kwenye ibada ya vijana CA, mimi niko bize, tukikutafuta unafanya nini? Piga tu story, tukikuta unafanya nini? Muda ulionao ndugu yangu, Mungu amekupa nafasi mbili kubwa. Moja, kuokoka; mbili, kuwa kijana. Itumie nafasi vizuri sana. Kuna wazee najua wako hapo wanatamani sana hii nafasi, wanatamani sana umri wetu tunavyoruka hapa. Mimi nimependa hizi fujo, mimi napendaga hizi fujo hizi nikienda kwenye makanisa, fujo za vijana, fujo ambazo haziumizi. Haleluya! Fujo ambazo zinampa Mungu utukufu, na ndio umri wenu wa kufanya fujo kwa ajili ya nani jamani? Kwa ajili ya Bwana. Na watu wengi wanapoona hivyo wanasema aha, tunatamani na sisi kumpa Yesu maisha yetu. Niwatie moyo sana. Nilikuwa naongea na mchungaji, nikamwambia mchungaji, wewe ni chuo. Yaani mchungaji wenu ana sifa moja. Mimi sinaga sifa, najua ananifahamu sana. Tunafanya naye huduma sehemu fulani. Mimi sipendi kusifia watu. Hiyo sifa sina. Lakini mchungaji wenu nyinyi ni chuo. Ukikaa na mchungaji Kitine utajifunza vitu vingi kama utakuwa mtulivu tu. Hapa ni sehemu sahihi sana. Ana mambo mengi na exposure ya kutosha, anayafanya mambo ya kizazi hiki. Yaani anatengeneza kitu, unaona yupo kwenye kizazi ambacho wewe ukikaa naye umepata mchungaji mzuri, mtumie. Ni friend yako. Usifanye bila Mungu. Inawezekana kitu ambacho nakifanya wala sio kigumu kiasi hicho. Nakumbuka habari za Petro. Alikuwa ni mzoefu wa kuvua, alikuwa anavua usiku. Sikilizeni jamani, Mungu wetu ni msaada usiokoma. Mungu wetu ni msaada usiokuwa wa kawaida. Wakati mwingine tunamchukulia jamani, Mungu, kwani msaada ni lazima? Msaada si msaada, si ndio jamani? Lakini Mungu alipotuokoa amesema yeye atatusaidia. Yaani ni issue tu ya mimi kwenda kumwambia Mungu, mimi hapa nafeli. Mungu, mimi hapa siwezi. Mungu, mimi nipo kwenye umri wa kijana, nimetafuta kazi. Mungu, sielewi, nafanya kazi sehemu, napata hela kidogo. Mungu, hivi mimi ndo naishia hapa? Nikwambie, kwa msaada wa Mungu tatenda makuu. Kwa msaada wa Mungu, kwa msaada wa Mungu kuna jambo Mungu anaenda kulifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Mungu anaenda kufanya kabisa.
Anaweza kufanya, wapendwa. Huyu Mungu wetu anataka atusaidie sisi. Huyu Mungu wetu anataka afanye kwa ajili yetu. Na amesema mimi kwa msaada wangu mimi ninyi mtatenda mambo makubwa. Petro alikuwa mtaalamu sana wa kuvua na alikuwa anajua. Nilikuwa mchungaji mmoja akaniambia, mimi nilikuwa sielewi, mimi sio mvuvi, hata huko hakuna uvuvi huko kusini. Akasema samaki zinavuliwa usiku, na kwa sababu ya kuvuliwa usiku, kwa sababu hakuna kivuli. Unaona, anasema samaki akiona kivuli anakimbia. Kwa hiyo anavua usiku kwa sababu usiku hakuna jua, hakuna kivuli. Kwa hiyo Petro alivua samaki usiku kucha, hakupata kitu. Akaja Yesu akamsaidia, na alivua mchana. Sikilizeni, Mungu wetu hafanyi kwa sababu ya kanuni za kibinadamu. Yaani Mungu wetu hafuati kanuni zetu sisi. Sijui mnanielewa watu wa Mungu. Yaani Mungu hafanyi kwa sababu kuna kanuni za, yaani kanuni ya kuvua samaki ni usiku. Na Petro anakuja Yesu anambia nipe kitoweo, anasema sijapata. Anawaambia sasa, hebu weka nyavu zako. Petro anapata samaki mchana kweupe na kivuli juu mpaka nyavu zinakatika. Mungu yupo kwa ajili ya kukusaidia. Yaani baada ya kuwa tumeokoka, Mungu akajitolea kwamba mimi nitakusaidia. Tena sio kwenye jambo moja, kwenye mambo yote. Yaani usimwekee Mungu mipaka kwamba Mungu anaweza kutoa msaada hapa, Mungu hapa hawezi kufanya. Anasema kwenye Yeremia 3:33, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo, sio mambo tu, mambo makubwa. Moja, mbili, magumu, kwa msaada wa Mungu. Kwa msaada wa Mungu. Mimi natamani jamani wapendwa, kwenye kizazi chetu hiki ambacho kinalalamikiwa, ambacho wanasema hiki kizazi kimeshindikana, hiki kizazi kimeharibika, ainuke Daudi. Ainuke Daudi aseme naenda kumwangamiza Goliati, na inawezekana. Kwa Mungu wetu hakuna jambo lisilowezekana. Kwa Mungu wetu yote yanawezekana. Tumeweka mikakati mikubwa, tumeweka mipango mikubwa, wakati mwingine binafsi ya kimaisha. Huu ni mwezi wa ngapi wapendwa? Ni mwezi wa 10, si ndio? Wakati mwingine tunapoanza mwaka tujiwekea mikakati. Nataka mwaka huu nijenge, nataka mwaka huu ninunue gari, nataka mwaka huu ninunue kiwanja, nataka mwaka huu nianzishe biashara. Bila Mungu huwezi. Lakini kwa msaada wa Mungu tatenda makuu. Kwa msaada wa Mungu. Tupo kwenye miaka 13 ya moto wa uamsho, imebakia miaka 6 au 7 kama sikosei. Bila Mungu hakuna uamsho unatokea. Bila Mungu. Anasema kitabu kile cha Yohana, pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya jambo lolote. Pasipo mimi. Kwa nini mpendwa unakubali kufanya peke yako? Nateseka, napoteza muda mwingi. Umeshatumia miaka mingi kwa hilo unaloliwaza. Miaka inaenda, miaka inakatika, unazidi sana umri wako na nguvu zinazidi kuisha, unakubali kwenda peke yako. Mungu anasema pamoja na mimi, kwa msaada wangu, kwa escort yangu, kwa mimi kuwa na ninyi, mtatenda makubwa. Natamani kupitia sikukuu ya CA's mwaka huu 2025 mambo makubwa yakatokee kwenye maisha yetu. Lakini utakapochukua hatua kutoka hapa, nenda kaanze, rudi nyuma, sio mbaya. Mwambie Mungu, nasimama wiki hii moja, nitakuwa magotini nikutafute Bwana. Na baada ya kumtafuta Bwana, hebu chukua hatua, usikae tu, nenda kaanze kufanya ambacho unataka ukifanye, na Mungu atakuwa nawe, kwa sababu sasa kwa msaada wangu utatenda makubwa. Mwambie Mungu, katika hili siendi peke yangu. Kuna wakati fulani Musa, wakati anataka watu wana wa Israeli, anamwambia Mungu, Mungu usipende na mimi usinitoe hapa. Yaani kama uendi na mimi niache. Kwa nini? Alijua bila msaada wa Mungu hatoboi. Alijua bila Mungu kumsaidia hakuna kitakachotokea. Anamwambia kama Mungu huendi na sisi, Mungu tuache, tuache. Mbona wewe unaenda peke yako? Mbona unafanya peke yako? Utawasumbua tu wachungaji kila siku kuja hapa tunalia, lakini katika unaolifanya Mungu hayupo. Kazini kwako hujamshirikisha Mungu. Umefanya mipango yako ya kazini na umefanya, umejitahidi, umepambana, umeandikiwa barua kwamba katika watu wa kufanyiwa redundancy na wewe upo, nini ulienda peke yako? Umefanya vitu vinaonekana kama vizuri kwako, lakini kimsingi sio vizuri. Mungu hekima yake haijamulika kwenye hicho ambacho unakifanya. Uongozi wa Mungu uko na wewe. Bila Mungu wapendwa, ukifika ofisini kaa tulia, mwambie Mungu, naianza siku yangu.
Umefika darasani, mwambie Mungu, mimi ni mwanafunzi naianza siku ya leo na wewe. Wewe ni mtumishi wa Mungu, unakuja kutumika. Hebu kaa mbele za Bwana. Usitumie uzoefu wako. Usitumie kwa sababu umezoea, kwa sababu unajua utafanya kawaida. Kama unataka kufanya makubwa, fanya na Mungu. Anasema kwa msaada wangu mtafanya makuu. Kwenye Zaburi ile ya 121 mstari ule wa kwanza, Daudi anasema nitainua macho yangu. Nitainua macho yangu. Kumbukeni Daudi anaongea maneno hayo jamani, Daudi huyu ni mfalme. Huyu Daudi ni mfalme, sio mtu wa kawaida. Daudi hapa ni mfalme. Ana uzoefu wa kutosha wa maisha yake yote aliyotembea. Na miongoni mwa wafalme ameshinda vita nyingi. Wanasema Daudi anaongoza vita nyingi, ameshinda ambayo amepigana. Kwa nini? Kwa sababu alijua msaada upo kwa Bwana. Na ndio maana ukisoma hapa kwenye maandiko anasema nitayainua macho yangu nitazame milima. Nitazame milima. Msaada wangu unatoka wapi? Msaada wangu unatoka wapi? Msaada wangu unatoka wapi? Kuna watu tumewategemea wametudisappoint. Kuna watu walituahidi hawajafanya, si ndio wapendwa? Kuna watu tulijua ndio connection zetu, nakwambia soma kozi fulani, nitakutafutia kazi, umemaliza, haonekani. Kuna mtu alikwambia biashara fulani inalipa na mimi ndio imetoa, umeingia, umefanya, umeshindwa. Kuna mtu alikwambia na kushughulikia jambo lako, imeshindikana. Anasema Daudi, nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu unatoka wapi? Lakini pale mwisho anamalizia anasema msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Mpendwa, msaada wako kwa wapi? Nategemea tumeacha kabisa. Na shetani alivyokuwa mjanja, anafanya vitu vya kutupoteza, anakuambia unaweza mwenyewe, una hekima, una maarifa, una connection, una ndugu, una mjomba, una shangazi, yani wewe unajua kuongea, yani wewe ni maarufu, yani wewe ujue tu, yani ujue tu. Alafu unapoteza ile nafasi ya Mungu. Kanisani hauje, hutaki msaada wa Mungu. Uko wapi? Niko na mishemishe, niko na mambo yangu. Mungu umemweka pembeni. Unasema napambana, unasema nafanya, na bahati mbaya umepata marafiki, na marafiki leo wanakuambia ukiendelea kumtumikia Mungu utakufa maskini. Sio wamekwambia hivyo? Lakini kwambie bila msaada wa Mungu utoboe. Bila msaada wa Mungu utoboe. Na hata kama utaenda, tafika sehemu, tarudi. Mimi nimekutana na watu wengi walienda bila Mungu wakapata mafanikio makubwa sana bila Mungu, lakini leo wanalia. Jamani, kwenye kila hatua ya maisha yetu tunamhitaji Mungu. Katika kila hatua ya maisha yako unamhitaji Mungu. Na ndio maana mimi nimesema maisha yangu, sijajua maisha yako, maisha yangu Mungu ni namba moja, my priority. Kipaumbele changu mimi ni Mungu. Kwa sababu najua mimi Mungu alikonitoa. Mimi nina ndugu zangu ambao walibaki kule walipokuwepo, wameenda kuwa waganga, wamekula tu hela zao. Leo kuna watu hapo kanisani wanapaka mafuta, wanakunywa maji, msaada wao wameweka kwenye vitu, wameweka kwenye vitu. Bila msaada wa Mungu huwezi kutoboa. Fanya unayofanya yote. Na kuna watu wengine wamewategemea wanadamu. Nimeshangaa kabisa. Nikamwambia mtu mmoja, kwani unakoenda unaenda kumfuata Mungu, unaenda kumfuata mtu? Akasema yule ni hatari, anaombea. Nikwambie, bila msaada wa Mungu, kama unamtegemea yule mtu atakuja atakufa, kuna namna zake anafanya, lakini Mungu peke yake hana janja janja. Mungu akikusaidia amekusaidia. Mungu akikuponya amekuponya. Mungu akikupa ndoa amekupa ndoa. Mungu akikupa kazi amekupa kazi. Wewe toa rushwa tu. Sema mimi babangu ana hela, atatoa rushwa. Utakuja bado utakuja kujuta unachokifanya. Mungu wetu akifanya amefanya. Mungu wetu akitenda ametenda. Asubuhi ya leo natamani niombe na watu ambao wanasema natamani kutenda makuu kwenye maisha yangu, nahitaji Mungu anisaidie. Mchungaji wetu yuko mahali. Wewe ni kijana unasema kwenye maisha yangu mimi natamani bila Mungu, nimegundua leo kumbe nimekuwa nikienda bila Mungu. Umeamka tu asubuhi, umeamka ni kama umefufuka, yani hukumbuki kwamba nahitaji Mungu aniende na mimi. Unasema nahitaji, nimekuwa nikijikuta najitegemea sana bila kumtaka Mungu. Unasema natamani Mungu anisaidie. Umetafuta kazi, unasema Mungu naomba nitende makuu. Kuna kitu unakifanya unataka kifike mbali, unatamani Mungu. Una biashara, unataka brand yako iwe kubwa. Bila Mungu utatumia mitandao yote ya kijamii hauna utakapofika. Lakini ukiwa na Mungu utatenda makuu. Ukiwa na Mungu atakutambulisha mpendwa. Ukiwa na Mungu watu watakutafuta popote ulipo. Ukiwa na Mungu atakutoa kwenye kuchunga kondoo uje umuue Mfilisti. Ukiwa na Mungu, kwa msaada wa Mungu. Praise team, ule wimbo wa asubuhi msaidie kuimba.
Naomba tusimame kanisa, tuimbe wimbo huu. Mimi natamani, najua kila mmoja hapo kuna eneo moja ama jingine unahitaji Mungu akusaidie. Tutaenda kuimba wimbo huu. Baada ya wimbo huu, kila mmoja ataenda mbele za Bwana, ataenda kumwambia Bwana, naomba nisaidie. Utamwambia Bwana, naomba nisaidie.